Unajua my guys, unajua like mimi sahi personally, mimi sahi niko employed 9 to 5, unacheki. Hadi yangu ni 9 to 5 kweli. Yangu ni 8 to 4. Okay, nikisema 9 to 5 ndio watu wengi wana relate nayo, but bro, mi nakwambia whatever is going on kwa hizi makampuni, it's crazy. Like usaitaka kujua like kupata job ni hard, yes, but kumaintain hiyo kazi, like kuendelea kufanya hiyo kazi, it's a whole different ball game, it's a whole different thing. Like hii hakuna mse anakufundisha, unacheki. Like wewe mwenyewe utokee ujionee, like unacheki. Like viti niko kwa hizi majobs like deadly. Like okay, kitu ya kwanza, like mara mingi unapataga mse ako juu yako slightly, like kwa jobs unajua kuna kuwaga na ranks. Unapata ule ninja ako juu yako anakuonanga tu kama competition for no reason. Jamaa na hate like okay, mi sina shida na wewe, like hadi si tu bonga tukiwa na time, like tunapiga story, mi na yeye tunapiga story, unacheki. Na sasa mbona unione ka competition, mbona uniona ka threat, unacheki. Na the moment huyu msee ameanza kuona hivyo, like if it's a person or two, like obvious watajaribu tu kuanza kupiga shughuli ya venye utachujwa job, unacheki. Of which ni crazy, like it's a thing yenye mimi nilikuwa dhaniaga tuliachaga na generations zetu huko nyuma, but still inakuwaga tu like hey bro man, like msee akuchapiangi hii rada, unacheki. Okay, kwa job unacheki kuna tu venye wase huishi, unajua kuna wase unachekingi msee ameandikwa kazi, anaandikwa kazi lakini design anavaa unashangaa, huyu msee kwani uko job gani, unacheki. Kuna mwingine ameandikwa job lakini hadi kukula ngori, pesa yake sijui anapeleka kwa. Hiyo si story imenileta hapa. Story imenileta hapa ni ati like jobs huku nje ziko toxic, like wase ufiat juu wase wako toxic kwa job zao. Like jobs zinakuwaga na zingine wako toxic design, msee anataka tu like akuone tu uko fired ama hataki kuona tu around, anakuona ka threat, anakuona ni kama unataka ku inherit position yake, like anaona ni kama sijui salary yake itakatwa ianze kupatiwa na kwa yako, unacheki. Like hii story like nili experience tu kiasi kwa one company then the next, then hii sasa hii, like mi natoka out of experience, unacheki. Like unapata msee mnabonganga naye mko fine, like mna vibe tu, unacheki. I thought we are friends bro, lakini story unapatiwa like unajua like with other coworkers ama your leaders, like unaambiwa nani alisema hivi na hivi, like unashangaa msee una make up stories about me, like about kwa job ni kwe like nikae mbaya mbona, unacheki. Like unataka nichujwe mboka na wax, like mi hadi sina shughuli na yeye, sina shughuli na kichele unaingiza. Mboka yako ni mboka yako, mboka yangu ni mboka yangu. Department unafanya mimi na department yangu haziingiliani hadi mahali, unacheki. Mbona uko hivi my guy, unacheki. Like unadi unasoma hivi msee unashangaa, yaani unaweza kuwa unacheka na msee na kumbe msee anataka kumaliza. Like job kuvaa fiti kwa ngori, acha nikuchapie. Kuvaa fiti kwa kazi yenye uko employed wewe mwenyewe iko ngori, unacheki. Kuna wase wenye msee analipwa na hajui hadi kuvaa, unacheki, unashangaa kichele yake imeenda wapi. Kuna wase kama hao, sawa. Kudishi fiti, like ile unabeba food yako and stuff and stuff. Okay, kuna cafeteria, kuna time ya quit, but kuna tu venye unabeba food yako and stuff. Kudishi fiti na kwanga ngori, like unacheki. Kuna tu wale wase wanasikia gari anakukazia kwela, like rada bro, si tu ilikuwa dream ni tutoke wote block ama rada. Kudishi fiti ni ngori, kuvaa fiti ni ngori, kuwa na mabeshti like ile msee aone tu msee kuna tu venye ana vibe ingi na kila msee, like unajua ukiwa tu ni ile positive energy, like watu reciprocate energy yao kwako, unacheki. Msee aone tu una vibe na wasee fiti nini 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 nini, like ana home unashangaa my guy vitina za nini, like, alafu unapata kupata job hapa nje inakuwa kweli, lakini sasa kui maintain man, vitu hizi tunapata, unapata msee anajaribu hadi anaweza kufikiria kuacha ku resign job, unacheki. Msee anaquit tu mwenyewe juu ile haizi handle ile wasi, like lakini unapata siku asi ni dimanga, hadi ukuje vile unakuja, hatuwezi achilia rahisi, unacheki. But whatever is going on kwa hizo majob hapa nje, aish. Kama msee ana manage tu kulisha wasee familia yake na kila kitu na anajisustain na hiyo job, Hadi pressure mingi kwa kuchukuru kwa tasks zako za job inakuwaga tu the dog manyoks. Like na sijui mbona watu wanakuwaga na hiyo mindset bado hadi wa leo. Kama ulikuwa tu utoke mahali utatoka, kama ulikuwa ubaki utabaki. Msee mwingine akiletwa job haimaanishi anakuja kukulia. Like mimi hadi nimeshindwa tu kucomprehend, like hii kitu iko too much. Na kama ukipata ni magirls wa try ku get knocked, like msee anataka kugonga shori ndo ampatie favors, shori asipokubali kugodhwa, like bado inakuwa tu story, life yake inakuwa tougher. Unacheki? Like hizi majobs huku nje, my guy. Niona hizi memes zinakuanga tu hakunanga beshte kwa mboka. Like ziko za ukweli, wewe fuata tu hizo memes, my guy. But najua watu wengi wana relate na hii story. Watu wengi wana relate na hii story. Like job also kuanga the most dangerous places unaweza jaribu kuleta mchezo.